Nani?
Ni mimi hapa, mama mdogo wako.
Pita mama mdogo, mlango uko wazi.
Hii nyumba mbona mmepoa afu mnaonekana kama mpo sawa? Kuna shida gani?
Acha tu mama mdogo. Nilichokikutana nacho ni zaidi ya kitu kibaya.
Kitu kibaya?
Ndiyo mama mdogo.
Yaani hii nyumba haishi matatizo. Kiukweli hata kukanyaga kwenye ule mlango najuta. Maana kila nikija nipokee taarifa nzuri hakuna. Kila siku taarifa mbaya. Haya, kingine ni kipi kipya?
Yaani mama mdogo, nilikuwa nimepumzika, sina moja wala mbili. Namuona mwanangu kanyanyuka katoka nje. Nikasema ngoja nimfuate. Mama mdogo, namkuta Mr. Kabuka pale nje. Kamshika mtoto kama huyu. Yaani kafanana hivi hivi mama mdogo. Hivi.
Kabuka. Ehe.
Sasa namwangalia mwanangu, namwangalia na yule pale, wamefanana.
Mhm. Ikawaje sasa?
Sema nikamjua mwanangu. Yule yani kapakwa pakwa mipoda yani mama mdogo.
Ulisema mtoto anafanana na huyo? Kafanana na mtoto wako hivi hivi.
Yaani mama mdogo hivi.
Kavaa hivyo hivyo.
Ah ah. Yule alivaa nguo nyeusi nyeusi. Kama msukule, sasa sielewi mimi.
Sio kama msukule mwanangu. Huyo ndo msukule mwenyewe. Kama uli oje. Sema wewe tukiongea sana tutapoteza muda. Kilichotokea baada ya hapo?
Yaani baada ya hapo kwenye kushangaa shangaa kwangu namuona Mr. Kabuka anapomuita mtoto hivi. Muda sio hata muda mrefu, wacha wengine wasitokee, wakampiga kombora wakadondoka.
Ila yote 9-10. Mimi nimesikia raha kwanza kwa hizo habari. Mr. Kabuka kupigwa na kupeperuka. Hiyo imenikosha. Ujue mwanangu, ile juzi tulivyoachana pale, nikakwambia nitawasiliana na mtaalamu. Niliwasiliana na yule mtaalamu. Nikamwambia mtaalamu, nikamwelezea jinsi matatizo yalivyokuwa na jinsi ilivyotokea vile vile. Nilipomwambia hivyo mtaalamu akasema hivi, usiwe na shida. Huyo mtoto haiwezi tena kumchukua Kabuka. Nikakaa nikasubiria. Akafanya jambo hapo. Alifanya jambo akaniambia hivi, atamwangusha Mr. Kabuka, ataanguka chini, kianguko ambacho huje kuona. Mimi he, mtaalamu nisaidie baba yangu, mimi familia yangu isiteketee.
Kwa hiyo ina maana mama mdogo, unataka kuniambia Mr. Kabuka alikuja kumalizia mwanangu?
Ujiongeze tu mpaka hapo. Mpaka hapo hujajiongeza. Ulipa siku ngapi?
Siku 3.
Haya. Ndio zilikuwa zimeshaisha hivyo. Hiyo siku ya leo ndio ilikuwa nakumalizia mtoto wako. Yaani hapa tunapoongea sasa hivi matanga tu. Ah, mtaalamu ameweza kuitetea familia yangu. Mimi niseme nini? Asante sana.
Unaonekana una furaha leo.
Mkuu. Sijui nianze kuelezea vipi, ila Mr. Kabuka kapata fundisho lake.
Tulia. Safi sana kijana, umefanya kazi nzuri, ndio maana nimeamua nikupe kazi wewe, kwa sababu najua unaweza kila kitu. Bwana, sasa kazi uliyoifanya umenifurahisha sana.
Leo nina furaha ambayo haiwezi kuelezeka, na kila nikitaka kujitahidi kuelezea nilivyomfanya Mr. Kabuka nashindwa namna ya kuelezea.
Sikiliza, hakuna haja ya kunielezea kila kitu. Kila kitu nimeona mwenyewe, hakuna haja ya kunielezea, nimeona kila kitu. Ndio maana mimi nakukubali. Ulichompiga kimbora akapotea kama hana akili. Sasa sikiliza, leo ni furaha kwetu, kuna sehemu wanazika leo. Sasa kabla hujazika, kachukua kile kichanga tufanye sherehe.
Mkuu, katika siku zongea jambo zuri ni leo, kwa jinsi nilivyotumia nguvu nyingi kumpiga Kabuka, alafu nakapata kachanga mifupa malaini, jinsi nilivyokuwa na hamu na vitu vilaini laini, mifupa isiyokomaa na huko vilio ni vingi. Mr. Kabuka anaemea juu juu.
Sasa Fanya kitu kimoja, tangulia makaburini, wakifika tu wewe chukua kile kichanga, potea nacho.
Bila kuchelewa.
Mtaalamu, nimepata habari kwa mwanangu Monica kwamba Mr. Kabuka alimvamia pale kwake, na alipomvamia naye akavamiwa. Alivyovamiwa, mimi nachotaka kujua kitu hichi kimoja, aliyomvamia ni wewe au hiyo issue unaijua wewe au kuna mtu mwingine?
Binti, kama unakumbuka mwanzo nilikwambia sisi ni kama maji, tumepoa hapa ili mahala pengine pachemke. Mr. Kabuka nilikuta katika safari zangu na kile kivuli tulichokuwa nacho, akataka kuniletea ubabe, kuniletea utemi, mimi nikamwachia mtoto. Nilifanya mjinga ili alizolee sifa kwa wajinga wenzie, nikaenda kumthibitishia kuwa mimi hakuna anayeniweza, huwa nawaachia tu watambe. Baadaye nikamkuta yupo na Monica anataka mkabidhi mtoto, ndipo nikatokea na kumfanyia kitu ambacho hajawahi kusahau katika maisha yake. Nikamchukua mtoto mbele yao akiwepo Monica na huyu Mr. Kabuka. Kwa hiyo hadi hapa Mr. Kabuka lazima ajiulize huko alipo.
Yaani nimefurahi sana. Afu mtaalamu, kuna kitu unanificha. Hii kazi mbona unaonekana ulikuwa unaweza muda tu. Tumezunguka muda wote kwa sababu gani?
Binti, mambo huwa yanaenda taratibu kama kinyonga. Ukiyafosi aende haraka haraka utajikuta umelala chali.
Mtaalamu, kiukweli mimi umenisuuza nafsi, nisiwe mwongo. Na siku ya leo nilivyoamka kule kazini kwangu mambo yamekuwa ni hivi. Sasa kwa kuwa mambo yamekuwa ni hivi na tulikuwa tunateseka wote kipindi cha nyuma, acha mimi nifanye jambo moja. Kuna hii hapa. Hii ni kwa ajili, angalia kitu cha kufanya hapo. Utakunywa hata soda.
Weka humu binti. Kasongo we, kasongo mwa kasongo mwanangu we, kasongo mwa mwa mwa.
Basi mtaalamu, acha mimi nikuache.
Sisi hatupianagi mikono, unaweza ukaenda tu.
Sawa, haina shida, tutazidi kuwasiliana.
Haya binti, kasongo we, kasongo mwana.
Maria, ni miezi 6 sasa tangu umechukua ile hela ya ofisini hujaleta. Nakupigia simu haupokei, tunakutumia message ya ujibu. Shida ni nini? Ndio maana nimeona nije nikufuate ofisini kwako.
Yaani tajiri yangu wewe hujui tu changamoto ninazopitia kwenye biashara na familia yangu. Kuna matatizo napitia kwenye familia na biashara. Yaani nimeshindwa kukusanya na biashara pia haijakaa sawa. Ila nilikuwa naombi mwezi unaokuja niweze kumalizana na nyie deni lote ambalo mnanidai.
Sasa nitakusaidia vipi na message tumia haujibu, nikupigia simu haupokei nani Maria?
Tajiri yangu wewe acha tu. Kwenye swala la mawasiliano wewe naomba unisamehe. Shida ya mawasiliano naomba tu unisamehe.
Kwa hiyo unatuahidi lini unaleta hiyo hela?
Mwisho wa mwezi unaokuja nataka nimalizane na madeni yenu yote kabisa, nimalize ili na mimi nibaki huru. Pia mimi hilo jambo linanisumbua sana.
Ole wako sasa usilete hiyo hela. Nikirudi mara ya pili, ili duka lako tutachukua lote, tufidie hiyo hela yetu.
Jamani tajiri yangu, mimi mwenyewe mnanijua sijawahi kuwa msumbufu kwenye ofisi yenu. Sijawahi kuwa na nani mbaya kabisa ya usumbufu wa madeni. Mimi naomba mwisho wa mwezi unaokuja niweze kumalizana na nyie kabisa.
Haya basi sawa.
Ah, Aisee, vipi mwanangu?
Vipi? Fresh, kwema?
Unakaa?
Amani, mambo yanaendaje?
Ah, fresh kabisa.
Niambie.
Za huko utokako?
Bana nimeenda. Nimemkuta yuko pale. Nimemwambia lakini naye anaelezea shida tu, shida, ila alichoniahidi Kwamba mwezi ujao atanimalizia ile hela. Kwa hiyo naamini ataleta. Ah, ila yule dada bana, kaka, yule mtoto bwana, hapana.
Aya. Umeona sasa mambo yako?
Ah, yule mtoto hapana kaka. Kwa kweli sasa hivi yani amependeza, yani. Amependeza. Yani dada nilivyokuwa namwangalia, kaacha tumbo hapa wazi. Ah, kakaangu, acha tu.
Umeona ndugu yangu tena mambo yako sasa. Tupo kazini, unaanza kuleta mambo ya wanawake humo humo. Unajua hizi kazi zetu bwana, pale unaona mwenyewe pale ofisini tunavyofanya kazi.
Naona.
Wanakuja wadada wengi kuhitaji hela. Sasa ukiendekeza mambo ya sijui ulete nini, sijui tamaa nini, utakuwa upati hela tena. Utakuwa unakula hasara kila siku. Hela ya ofisi utakuwa unailipa wewe sasa. Umeona mimi nilikotoka huko? Hela yangu nimedai na nimepewa, ni sitaki kucheka na mtu.
Ah bwana, hela wewe umepata?
Eh, nimelipwa.
Umelipwa kabisa?
Sasa mfikiri mimi nacheka nao. Mimi nikiwa kazini kwa serious na kazi, lakini nikiwa mtaani ndo naongea nao. Ah, sasa wewe nashangaa unaenda kudai, unatoka huko tena unaanza kufikiria. Ah, ndugu yangu kuwa makini.
Nitafanyaje sasa bwana?
Bwana, sio tukaipoteza ofisi ile, kuwa makini bwana.
Basi sawa ndugu yangu.
Ah, basi wewe tutakutana baadaye, mimi ngoja nikamalizie malizie.
Haya, poa ndugu yangu.
Poa.
Haya.
Yaani mwanangu, hapa nilipokuja hapa kwako nina furaha tayari.
Kwa nini mama mdogo?
Jana nimekutana na mtaalamu akaniambia habari zote. Yeye ndo aliompoteza Mr. Kabuka.
Mama mdogo.
Kia Mungu hivi nakwambia. Kampiga na kitu kizito, Mr. Kabuka akapotea. Hapa tunapoongea Mr. Kabuka haonekani.
Kwa hiyo sasa mama mdogo, tunafanyaje?
Tunafanyaje? Yaani kwa mwanangu wewe beba virago vyako mtoto wako na wewe twende kwa mtaalamu.
Lakini mama mdogo,
Hizo biashara za lakini ndio nisizozitaka. Ndio tunatakiwa tuondoke sasa hivi tukamalize mambo.
Sawa.
Huko mnapoenda sio sehemu salama.